Guys, leo ni tarehe 15 Februari 2018 na siku ya leo ni Alhamis ambapo wengi hupenda kuita TBT, yani Throwback Thursday. Karibu kwenye AYO TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo. Na ukiongelea mambo ya throwback, yani vitu vya nyuma ambavyo vilishapita na vingi viliwavutia watu na kubaki kama kumbukumbu kwao, basi hauwezi kuacha kutaja video ya msanii Mimi Mars kutokea kwenye Bongo Flava ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii hivi karibuni. Though video hiyo ni ya miaka ya nyuma ambapo bado alikuwa mdogo na kuonekana akifanya tangazo fulani hivi katika TV.
Babu, chukua pipi ule.
Mjukuu wangu, mama yako amekukataza usile pipi nyingi.
Ni lazima nimsikilize kila anachoniambia.
Ah, ndiyo, wazazi wako wanafahamu mambo mengi mazuri na mabaya, mengine ambayo wewe huyafahamu. Wao waliwasikiliza wazazi na wakubwa zao, ndipo wakapata maarifa.
Mimi napenda kula chocolate na ice cream. Si ni nzuri?
Hata katika yale mambo unayopenda kufanya, ni vizuri uzingatie ushauri wa wazazi. Wahenga walisema, asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Aa, mimi sitaki kuvunjika mguu.
Wengi najua mtataka kujua Mimi Mars alikuwa ana miaka mingapi na pale alipofanyia hiyo video ni wapi exactly, na yule aliyekuwa naye kwenye video ni nani? Na je, kufanya kwa tangazo lile akiwa na umri mdogo alitegemea kwamba one day akija kuwa mkubwa atakuwa famous kama alivyo leo? Huyu hapa Mimi Mars kwenye exclusive interview na AYO TV akielezea kuhusu video hiyo.
Tangazo lile nilikuwa nimelifanya lilikuwa ni la Tanfoam. Nahisi nilikuwa na miaka 10 kama sijakosea, 10 au 11, sikumbuki vizuri, but tangazo lile tulilifanyia India. Tulienda mimi na babangu, tulisafiri. Yule ambaye yuko kwenye, ambao nipo naye kwenye tangazo pia ni my late father, lakini walimfanya ma makeup fulani hivi akaonekana kama mzee, kwa hiyo ndio maana nikabidi nimwite babu. Na slogan ya Tanfoam ni alitumia babu mpaka mjukuu analitumia, so that was the whole concept. Lakini ilikuwa ni kitu ambacho nilifanya, nilipenda sana, maana mimi nilikuwa napenda sana kuact, mpaka leo bado napenda kuact, na nilipopewa opportunity hiyo nilifurahi sana. I did my best, nilifanya vizuri. Kusema kweli, nilipokuwa nafanya ile tangazo sikutegemea kwamba yani siku moja nitakuja kuwa mtu mkubwa, because nilipofanya hilo tangazo yani nilikuwa so miserable after it ilivyoanza kuonyesha kwenye TV, kwa sababu watoto wa mtaani walikuwa wananitania, na at that point in time nilikuwa sielewi kwamba wanavyonitania vile kumbe ni kwamba wanafurahi or something au kwamba walipenda, lakini mimi ilikuwa inanihuzunisha sana, nilikuwa nalia na nikiona nakimbia. So ikafika hadi kipindi mama wangu alikuwa ananiambia nisiwe naenda mafundisho kanisani, maana ukienda kule unakutana na wale watoto wananitania, nalia, yani nakuwa very miserable, yani sikufurahia kabisa. Mimi nilifanya kama kitu ambacho nakipenda, lakini the outcome nikaa sijakifurahia kabisa, vile watu wanavyonitania, nilikuwa nanuna, nakasirika, sipendi. But sikutegemea kabisa, yani ilikuwa ni usumbufu sana, kila ukipita kile kona, yule mtoto wa babu babu, yani nilikuwa nasikia hadi kulia yani. Kwa hiyo nilikuwa nakaa nyumbani sana sana sana, lakini sikujua kwamba kichwani kwangu nikiwa mkubwa nitakuja kujulikana. So nashukuru kwamba sasa hivi watu wameweza kuona na wameweza kujua yule mtoto ni nani. Hilo ni tangazo ambao it's very special to me because nadhani ni memory ambao pekee ninayo, ambao nipo na babangu tukifanya kazi na tukienjoy na pia nikifanya talent yangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikifurahia, lakini pia lilinikwaza lakini siku expect kwamba one day nitakuja kujulikana after hilo tangazo. Yani sikutegemea kabisa, because nilisema kama ndo mambo yenyewe kutaniwa taniwa hivi, mimi sitaki, lakini look where I am now.
Na huyu alikuwa ni Mimi Mars akielezea kuhusiana na ile video ambayo ilikuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ambapo alikuwa ni mdogo na alikuwa kwenye tangazo fulani. Basi ili kuendelea kupata exclusive stories kuhusiana na mastaa mbalimbali, usiache tu kubonyeza subscribe button hapo chini ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories na updates kama hizi. Na usisahau kutembelea social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. This is AYO TV Entertainment and my name is Bina Kasembo.